Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado kinaendelea kupata mapigo kadha wa kadha. Ni majuzi tu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Frederick Sumaye alitangaza kuondoka ndani ya chama hicho. Halikadhalika katibu wao wa kanda ya Pwani Kasmiri Mabina naye alitangaza kuondoka huko Chadema, kujiuzulu na kubaki mwanachama wa kawaida. Lakini sasa tunayo taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba Benedict Shayo, yeye ni aliyekuwa katibu wa uchumi wa fedha wa CCM kata ya Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ambaye alijiunga na Chadema amerudi zake CCM. Shayo amezungumza na baadhi ya wajumbe wa halmashauri ya CCM ya kata ya Mererani na kusema aliondoka CCM baada ya kuona baadhi ya viongozi wamegeuza chama kuwa chao. Amesema viongozi hao walikuwa wanatanguliza mbele maslahi yao binafsi badala ya chama na wakijimwambafai kuwa CCM ina wenyewe. Amesema alisimama kidete kuhakikisha analinda rasilimali za CCM, kwani alihifadhi benki shilingi milioni 26 zilizotokana na makusanyo ya stendi ya magari. Amedai kuwa alisimama kidete kuhakikisha fedha hizo zilizokuwa zinatoka kwa ajili ya matumizi ya CCM kupitia vikao halali na sio tamko la mtu mmoja. Amesema baada ya kuona kuna figisu figisu kwenye chama hicho kutokana na yeye kudhibiti fedha na baadhi ya watu kuona wana haki zaidi, ndipo akaamua kujiunga na Chadema.
Na mimi atamuelewesha. Na mengine tu alikuwa vigisu vigisu tu vya kukusanya pesa pale stendi, na nilikusanya milioni 26 na point zikaingia benki na zikawa zinatoka kwa mujibu wa kikao, sio kwa mujibu wa mtu. Hapo ndio ilileta shida, lakini nikaona ni sahihi. Kwa hiyo ilivyoimbwa pale wilayani kwamba CCM ina wenyewe, nimetuma wilayani hivyo, nimeteseka pale siku tatu, alafu siambiwi jibu lolote wala nini. Alafu huyo huyo anaimba CCM ina wenyewe, CCM ina wenyewe. Nikaona la, kumbe ndio hii. Sasa kama ina wenyewe, ngoja nikae hapo pembeni. Maana mimi niliingia Chama cha Mapinduzi nikiwa kwenye umoja wa vijana, ilikuwa inaitwa umoja wa vijana mwaka 80 nikiwa kidato cha pili. Na ile kadi ya umoja wa vijana mpaka imeishaisha, ninayo mpaka kesho kutwa, pamoja na kuishaisha kwake. Kwa hiyo swala la Chama cha Mapinduzi CCM ni kwamba tulisoma miezi mitatu nikiwa form 2. Tunatoka tunaenda kwenye tawi, tunasoma, na kilichonifanya hata nikaisoma ni ile kadi ya CCM jinsi ilivyokaa kama ilivyo hapa kidogo hii kadi hivi. Kwa hiyo ikabidi sasa acha nisome miezi mitatu na niipate hiyo kadi. Nikapewa umoja vijana. Baadaye ya CCM nilienda kupewa nikiwa high school Tosamaganga Iringa. Kwa hiyo mpaka kufikia kule pita na nini na nini yame. Sasa hivi nimeamua mimi mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yote, na kwenye barua yangu ile nilipokuwa nimeandika na nilisema siku ile tarehe 25 kwamba nitawajibu kwa maandishi, kwa vile na nyie mmeandika barua ya kuniita, na nikasema siku ile.
Alikuwa diwani wa kata ya Mererani mwaka 2010 hadi 2015. Justin Nyari yeye alimpongeza Shayo kwa kurudi CCM, kwani maendeleo yaliyofanywa na Rais John Magufuli kila mtu anayatambua. Nyari amesema hao ni sababu ya Rais Magufuli kupingwa na wapinzani, hivyo amemkaribisha Shayo waendeleze ushirikiano waliokuwa nao awali. Amesema walishirikiana na Shayo katika kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kata ya Mererani, hivyo ana ufahamu au uwezo wake ndio katika ulivyo katika kujituma kwa wananchi. Hivi sasa kata ya Mererani inaongozwa na upinzani. Tunapaswa kujipanga ili kupata mtu madhubuti wa CCM atakayerudisha mwakani kama Shayo. Mkiona anafaa tunaweza kumpa hiyo fursa, anasema Nyari.
Shayo ambaye atabakia peke yake kwa sababu haitawezekana, otherwise atacheza peke yake na hakuna mchezaji yoyote wa timu yoyote ya aina yoyote ambaye anaweza kucheza peke yake. Kwa hiyo kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Mungu, nichukue nafasi hii pia kumshukuru Shayo sana, kwamba Shayo tulifanya naye kazi nzuri sana, na baadhi ya viongozi mlioko hapa mnakumbuka tumefanya kazi ambazo hatuwezi kuzielezea zote kwa sababu muda wetu hautatosha, lakini niseme kwamba nitaje machache tu. Tulishiriki vizuri sana katika kuona kwamba shule ya sekondari inaanza. Nashukuru bado tunaendelea kutajwa hata kama hatupo kwenye mamlaka hii. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba yale ambayo nilikuwa namueleza Shayo kwamba bwana Shayo usiende, Shayo baki huku, sasa imefikia mahali kwamba Shayo naye amelala na Mungu amemuongoza kwamba sasa arudi. Karibu sana Shayo.
Viongozi ambao hata pale Shayo alipotaka kurudi, kuomba kurudi nyumbani, bado mlifikiria mkaona basi kuna ulazima wa kumpokea mtoto. Nashukuru sana. Ni ukweli usiopingika kwamba kuna wengi sana ambao wamepotea na wanarudi. Ni mfano mzuri, hata nyinyi mnaona. Kwa mfano mbunge tulionayo sasa hivi ni mbunge ambaye pia naye alikuwa amepotea lakini amerudi. Yote sio kwa sababu anatupenda sana, lakini ameona kazi ambayo anafanya Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akaona ashirikiane na sisi ili wachezaji tucheze vizuri pamoja. Kwa ndugu zangu, hizi shukrani zote kwa kweli zimwendee Mungu, lakini pia nishukuru Chama cha Mapinduzi kwamba kimeweka nafasi.
Mjumbe wa mkutano mkuu WT Taifa kupitia Simanjiro, Jackie Momo alimpongeza Shayo kwa kurudi CCM, kwani alifanya kazi nzuri kipindi cha uongozi wa aliyekuwa diwani wa kata hiyo ya Mererani Nyari. Momo anasema anatambua Nyari amehusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha Shayo amerudi, kwani alifanya kazi nzuri hadi anastaafu mwenyewe kwa hiari.
Mimi binafsi nimshukuru kwamba kakaangu Benedict Shayo ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi, japo alikuwa ni mwenzetu, lakini ninajua na nina imani kwamba ndani ya Benedict nyuma yake kuna Justin Nyari, kwa sababu tulikuwa kata moja ya Mererani kabla tujagana kata mbili, naamini walikuwa wanafanya kazi bega kwa bega kati ya Justin Nyari na Benedict Shayo. Kwa hiyo ninaamini leo Shayo kuamua kuja kurudi CCM, nyuma yake kuna Justin Nyari. Lakini binafsi nimpongeze kaka yangu Justin Nyari, ni kaka yangu, ni mjomba yangu, lakini unajua unapokuwa mheshimiwa alafu ukaamua kuacha madaraka yako mwenyewe ni kwamba unajua nini maana unafanya, kwa sababu kuna watu wakikaa kwenye madaraka hawataki kuachia kabisa. Lakini kwa dhati ya moyo wangu nimpongeze mjomba wangu Justin Nyari, ameamua kuacha udiwani akaamua kupigania watu wengine, japo bahati mbaya ilienda na upinzani, upepo wa Lowassa ulitupitia, lakini kwa nafsi yangu nampongeza Justin Nyari kuamua kuacha madaraka mwenyewe na kuamua kumpigania mtu mwingine binafsi.
Akuchukiaye hakwambii toka, bali utaona matendo yako kwako. Najua wako watakaosikitika sana, lakini pia wako watakaofurahi kwa sababu ninaondoa msongamano na ushindani hasa katika nafasi ya uwenyekiti wa taifa. Kwa hiyo nimelazimika kwa kulazimishwa kujiondoa Chadema kutoka leo hii. Najiondoa kwa kutumia ibara ya 5.4.1 ya katiba ya chama. Kwa tafsiri hii, mimi sio mwanachama wa Chadema kuanzia sasa na sijiungi na chama chochote cha siasa kingine. Niko tayari kutumika na chama chochote kwa kitendo hiki. Labda mke wangu na wanangu watanivalisha taji kwa kuwaondolea adha walizokuwa wanapambana nazo kwa mimi kuwa upinzani. Jambo jema, tuheshimiane na tuheshimu uamuzi na utu wa mtu. Ningeweza kusema mengi sana, lakini itoshe kwa leo, maana mimi ni muumini wa ushindani katika siasa na muumini wa demokrasia ya kweli. Naamini Chadema ikiweza kusikiliza ushauri mzuri na kubadili taratibu fulani fulani wa namna ya kuendesha mambo ndani ya chama, bado naamini ni chama tunachoweza kukitegemea kutufikisha katika malengo makuu ya taifa letu. Lakini bila mabadiliko hayo itakuwa vigumu sana kutufikisha huko. Mwisho kabisa, nataka niwaambie ndugu zangu wana Chadema, mimi bado nawapenda sana na nina imani na hiki chama katika safari yetu ndefu ya kuleta mabadiliko chanya katika ujenzi wa demokrasia yetu. Hata kama sipo nanyi kwenye chama, lakini tuko wote katika kazi ya kujenga demokrasia. Napenda niwashukuru sana wanachama wote wa kanda ya Pwani ambao mlinipa heshima ya kuwa mwenyekiti wenu na tukashirikiana vema kujenga chama chetu na demokrasia ndani ya chama. Najua wengi wataumia, lakini sina jinsi.
Sina jinsi baada ya yaliyoamuliwa na wengi wa viongozi wenu, yaani baraza la uongozi la kanda, kwa niaba yenu. Biblia imeandika, rushwa huwapofua macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hivyo hatuwezi kuwalaumu sana, maana walikuwa hawaoni tena na wakapotoa maneno ya wenye haki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.